Mashabiki waliojitokeza hapa, tupo na Faza gwiji kabisa, bingwa misimu yote, mzee wangu Mzee Mtitu, heshima yako kama kahawa.
Salama. Jambo. Alhamdulillah.
Mzee Mtitu, jana tuliomeweza kuwa handsome
Kwanza namshukuru
nawili.
Allah kwa kuniwezesha kunibakishia pumzi siku ya leo na kukutana hapa. Kwa sababu siku ya Ijumaa tulizungumza kwamba Jumatatu tukutane, kila mmoja atuzungumze kile alichokipata. Kwa hivyo tumekutana hapa tuzungumzie kile ambacho kila mmoja alichokipata. Kwa uwezo wa Allah, kila mwenye kujitahidi utegemea kupata, sisi tumepata.
Mepata sasa alama tatu jana katika mchezo wa jana na kufikisha alama 6, lakini Kibu Dennis jana akafunga magoli muhimu ambayo yamewapa alama 3. Mchezo tu kwa jumla, kwanza tu tafsiri yako kwa timu yako, umeridhishwa na performance ya timu yako?
Kwanza kabla hatuja kwenda mbali katika hili uliloniuliza la Kibu Dennis, nataka nimkumbushe Nasoro. Kibu jana sio mara yake ya kwanza kufunga. Katika hizo siku 100 na alizozisema sio kweli. Kibu amefunga goli tulipocheza hapa na Waarabu Tripoli, amefunga goli. Zilikuwa siku ngapi zilikuwa? Mbona hakuhesabu hizo? Umenielewa? Sasa wakati mwingine Nasoro huwaga anaweka ahadi hapa alafu azungumza vitu ambavyo kichwani kwake havipo. Sijui jana, sijui kalala kwa mke gani, anakuja anachanganyikiwa hapa anaongea ovyo ovyo, ama pengine labda sijui kalala kona, kaacha wake zote
Kwa mashabiki wa Yanga wamechanganyikiwa kwa sababu
sana. Anakaa kwa Mangaya. Yeye nilikuwa namuona tulivyofungwa goli anatetemeka miguu. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, tunapata lile goli. Wale mabwana wamekuja wamenikumbatia. Wallahi nakuapia.
hawaamini.
Hawaamini. Ndio maana walivyotoka wana Simba wengi wakaangusha na lile jimbo la hawaamini macho yao. Yes.
Mnawaacha mnawaimbia hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao. Sasa wale tuliokuwa tunawaambia hawaamini macho yao sio wale wa Tunisia. Tulikuwa tunawaambia hawa jamaa zetu.
Na imeonekana imewaumiza sana. Unadhani kwa nini wameumia?
Sana hawa jamaa wako hivi ujue muda wote. Yaani hawa jamaa ni nuksi. Ndio maana uwaga hatutaki hata kushiriki nao mashindano hawa. Tuwaache tu wakune nazi nyumbani.
Mnyama tunaweza kusema mpaka sasa hivi yupo katika nafasi nzuri, kwa maana akiwa nafasi ya 3, lakini ana pointi 6 sawa na wale wa juu. Ameendeleza ile rekodi yake kwa sababu kwenye mashindano hayo mpaka hatua za robo finali huwa anafanya vizuri. Unadhani atatoboa tena katika msimu huu mpaka robo finali?
Kwanza niwashukuru wachezaji, nishukuru benchi la ufundi pamoja na viongozi na mashabiki wote wanachama. Kazi inayofanyika ni kubwa. Tulikubaliana katika Simba Sports Club tulipoanza msimu huu, timu yetu bado iko ngeni mno. Kuanzia kocha, wachezaji 14 sijui 15 tumeingiza, na wachezaji wenyewe umri wao ni miaka 22, 23, 25. Na huyo 25 bado experience ya mashindano yoyote hana. Yuko kwenye ligi tu za huko alikotoka. Kwa hiyo experience ukija kuhesabu mle tunao watatu wanne.
Na watu wengi wengine wanaonekana kumshushia lawama sana Jean Charles Ahoua, lakini baadhi ya nyota kama
Charles Ahoua katika mashindano haya ya Afrika ya CAF sidhani kama hatana rekodi ya kucheza mashindano yoyote. Hana. Kwa hiyo kwanza tumsifie, sio kumbeza. Na mwalimu ndio tumwachie. Jana ametoa assist ya kutoa.
ametoa assist goli la kwanza.
Sasa unamdharau vipi Charles Ahoua? Wachezaji wale walikuwepo ama wapo katika mpira, wale wa kuonekana kama wako nyororo nyororo wapo. Tulikuwa na mtu mmoja hapa anaitwa Bo Jagla Malota Soma. Yeye akipata mpira anataka kudribble tu anaingia, ana dribble anaingia, ana dribble mpaka wanamnyang'anya. Si umeelewa? Sasa tusimbeze Charles Ahoua, mwalimu amemwamini, sisi tunatakiwa kumuunga mkono mwalimu. Muda anaona kwamba huyu sasa muda wake umefika, anamtoa, anaingiza mwingine. Si umeelewa? Sasa wana Simba mimi nawaonya, tulikubaliana kwenye ligi hatuna uzoefu. Wachezaji wetu wengi ndio makubaliano yetu toka timu inasajiliwa.
Ndio makubaliano yenu.
Timu yetu tunasafisha safisha, tumepiga deki, tumeweka tiles mpya. Sasa hapa tu lazima tukubali linalotokea, tulikubali. Sio tunaanza hapa kuzodoa zodoa hapa, si mahala pake. Tumwache mwalimu bado mpya, haijui ligi ya hapa, hajui ligi ya Afrika, yeye alikuwa kule msaidizi. Tuwaache wachezaji Kina Ahoua, kina nani, wote bado wageni kwenye mashindano haya.
Mzee Mtitu, mimi nataka
Bado naendelea, usikimbilie mzee Mtitu. Si umenielewa? Kwa hivyo hawa wachezaji hapa walipo wanajitahidi. Mimi niliwahi kusema hapa wiki iliyopita kwamba sisi tunachohitaji pointi 3 katika mashindano haya, na tunapata pointi 3 kila mechi kwa nyumbani. Ugenini bado zimetushinda, lakini kwa nyumbani tunakusanya pointi 3 kama agenda yetu inavyosema, kwa Mkapa hatoki mtu.
Atoki mtu.
Kwa hiyo hawa wachezaji tusiwape lawama. Experience tulionao wawili watatu, Ngoma, Shabalala, Kibu labda Kapombe, kuna wengine tena
Pombe.
Mzamiru,
Mzamiru wachezi, si umeelewa? Sasa wale tulionao wote safu ya mbele kule hawana uzoefu wa mashindano makubwa kama haya. Kwenye ligi sisi ndio first and last ambao tumeambiwa tukae miaka 4 5 ndo tutapata timu ya kucheza, tunaongoza ligi. Si umeelewa? Sasa mnataka nini? Kuna watu wengine ambao hawataki kuangalia mpira, wanakuambia Bravo umewaona kule. Haya, sisi tunalingana na Bravo. Bravo ametengeneza timu karibu miaka 3 4 alionayo hii. Yule Constantino anayo timu ambayo ametengeneza muda na anao wazoefu wa kutosha. Alafu unakuja ukuta huyu tuliyecheza naye jana kishachukua ubingwa mara 4 mashindano ya kafu mara 4. Ana wazoefu chungu nzima. Sasa sisi tunawanyoa, alafu wewe unabeza. Utakuwa na akili gani jamani?
Young Africans mtani wako katika kundi A anashika nafasi ya mwisho. Unamuona kutoboa katika hatua ya robo finali?
Bwana huyo hata sitaki kumzungumzia.
Kidogo tu kwa busara zako.
Je, icheze na dunia ama wakapita mbali zaidi wakasema kwamba wanataka wacheze na malaika hawa, mziki wao baada ya kumchukua Chama, kumchukua Dube, kumchukua nani sijui
Mziki wa Young Africans.
Baleke.
Baleke, wakasema hii timu sasa haitashikika na mtu yoyote. Lakini wao ndo wanaokuna nazi sasa kwenye kundi. Na walisema kwamba wanajua wenyewe, kwani mama anapokuna nazi anakwenda siko mahali pamoja.
Kuna nazi ndo nini? No.
We umeoa,
Hapana, na mchumba.
una mchumba, ushawahi kwenda kupikiwa chakula? Umewahi kupeleka nazi isiyokunwa gengeni? Sasa mama yule akikuna anainuka pale, ndio walivyo wao.
Ainuka. Young Africans wanakuna nazi.
Yes. Sasa wao walijinasibu sana hapa Nasoro, Ngusa na wengine kwamba wao hawana mtu wa kucheza naye Afrika. Baada ya kwenda kucheza na wagonjwa kule South Africa ambao walikuwa hawapo kabisa kwenye mpira muda mrefu, wale Kaizer Chiefs kuwafunga wale kuchukua kikombe kile cha Toyota, wakaja wakanajinasibu sana hapa.
Toyota.
Sisi ndio timu tunachukua vikombe nje. Kikombe gani? Mmecheza mechi ngapi? Tukamwambia basi subirini, mashindano yatakuja. Yamekuja. Chama wakati anaingia Yanga akasema kwamba amekwenda klabu ya kumfanyia kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndio haja yake ilipo sasa.
Na makundi wakati anapangwa walishangilia sana.
Walishangilia mno. Tena walisema kwamba hawa tuliopewa hawa, naona hawa si ndio tutaongoza kundi. Kweli wanaongoza. Maana ukigeuza hivi wao ndio wanaongoza.
Yeah. Do.
Hey. Walikuwa wanamtaka Hali, walikuwa wanamtaka Mamelodi, walikuwa wanataka sijui Raja, wote ndio wapangwe nao wao.
Wapo nafasi yao.
Sasa wamepangwa nao yule Mazembe ovyo kabisa. Mazembe kachoka kuliko hata yeye.
Do. Sasa mbona wameshindwa kumfunga?
Timu hawana bwana. Maneno tu mdomoni. Sasa wewe kama nyumbani umekosa pointi, na Ali Kamwe aliwahi kusema ukikosa pointi za nyumbani basi wewe alitumia lugha ya Kiarabu pale. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama utakosa pointi za nyumbani basi wewe itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno hilo waga tunaliingiza kwa mtu anayekufa Waislamu, kama mwenzio amekufa
Kwa hiyo na wewe kitaalamu hapo unaweza ukaekaje sasa ukiangalia kundi la Yanga? Na wewe ukirudisha kwenye Kiarabu.
wanao uwezo. So wamesema kwamba wao mechi zao 4 wanashinda. Kwa hiyo juzi wameshinda na zilizobaki hapa 3 watashinda, wataongoza kundi. Make wale waliopo wale hawataki kushinda, wao washinde, wale wawe chini tu. Hivi akili hiyo inapatikana kweli? Akili hiyo unaweza kuipata kwenye mpira?
Hapana.
Yaani wewe unayecheza naye anataka pointi, lakini wewe unawafunga tu, alafu wewe unakwenda unaongoza. Kweli akili hiyo inakuja?
Ana mechi mbili ugenini. Mbili au moja?
Mbili. Nafikiri moja.
Simebaki mechi tatu. Mechi tatu, moja na mbili anacheza nyumbani, moja anacheza ugenini. Anakwenda kule
Mauritania.
Ibenge.
unapajua kule Mauritania, mbali sana.
Mauritania. Eh?
Mbali mno. Wale wako karibu karibu na Ulaya wale.
Mama yangu, mbona unawatisha?
Siwatishi mimi. Tunawaeleza ukweli. Na kule haachwi.
Kwa Ibenge
Haachwi. Kwanza Ibenge ndo anakuwaga na, yani anakuwaga na energy anapokutana nao wale.
anachanganikiwa.
Sana. Sasa yule Mazembe waliosema kwamba wao rafiki yao wamekuja kuchukua uzoefu kwa Yanga sijui na nini, ndio vile.
Unawatisha mzee mzee.
Sasa hawa jamaa kina Nasoro wapunguze maneno ya ukali. Mimi nimesema toka Ijumaa hapa kwamba sisi ni mechi ngumu tutakayocheza, na nia ni kupata pointi 3. Ndio nia yetu.
Ndio.
Iwe tumecheza vizuri, iwe tumecheza vibaya, pointi 3 ndio tunazozihitaji. Na jana umeziona. Si umenielewa? Wengi hapo wanazomea wanasema, oh, mmecheza vibaya, tuna pointi ngapi? Umecheza vizuri kule ulikuwa unaongoza kila kitu. Ball position umeongoza kule, sijui nini assist umeongoza, lakini pointi 3 umekosa. Tena ulikuwa ugenini umeongoza kila kitu. Yaani kama wewe ndio kwako kule. Kwa hiyo hivi vitu lazima wavielewe. Halafu wenzetu wanalalamika, wanasema kwamba sisi kule walifanyiwa vurugu Kongo.
Bongo.
Na mara nyingi tulipokuwa tuna wameporwa, wamepigwa, wamevuliwa nguo.
Mashabiki wao wamepolwa baadhi ya vitu, wamepigwa makofi. Wamevuliwa nguo.
Yule dada aliyetoka kwenye klipu alibaki yeye na skin tight yake. Alafu akachukua bendera akawa anavaa sijui mtandio ule akawa ndio alikuwa amevaa. Yuko peku peku, hana nguo ya chini. Kaachiwa shati, sijui kama kapewa na jamaa na wenzia au vipi. Sasa si tuliwaambia jamani, Kongo wale ndio mtindo wao, unapigwa hapa askari anapita, hana shughuli na wewe kabisa. Na wale mashabiki wake wanakuacha utandikwe tu. Hamna lolote. Sisi wale jamaa zetu ndio ule ujamaa wenyewe. Wanaomba sasa kwamba mpira jamani umekusha kuwa vita, tujihadhari na hawa jamaa wakija. Na jana umewaona pale. Wale wenzetu wako ugenini lakini tazama vita walivyokuwa wanavifanya. Kila dakika wao wanatoka kocha wao pamoja na wachezaji wa akiba wanataka kuingia uwanjani. Anapoangushwa mchezaji wao imefanyika faulu, mwamuzi ndo anayeonyesha pale, akiwa wao wanataka kuingia uwanjani. Sasa hivi vitu wenzetu ndio mipango yao. Tusiendelee kunyunyuala. Lazima kunyunyuala yani kupoza poza.
Wala ndo nini?
Tusiendelee kupoza. Maana hiyo nimekuambia lugha ya kigeni kidogo.
Maanake mbele pashakwa kubaya tena.
Kumeshakuwa kubaya. Sisi tumekwenda Libya. Shughuli iliyofanyika Libya pale kina Matola wote waliwekwa chini ya ulinzi. Si umeelewa? Kwa hivyo hivi vitu tunawaambia ndugu zetu msipende sana kuwapakatia hawa wageni. Hawa wageni hawapakatiki. Hawa yani hawa kama nyuki. Nyuki hapakatiwi. Ndio walivyo hawa jamaa. Wakija hapa wageni waacheni tu. Msiwaonyeshe njia yoyote. Lakini mtataka kuwaonyesha njia, mtataka kuanza kuwazodoa wenzenu, kuambia hao wanatumia sumu, sio ndio yale sasa matokeo yake. Mimi naona niishie hapo, nisiendelee sana, waje wengine wazungumzaji, lakini Nasoro namuonya.
Shukrani sana mzee.
Nasoro namuonya. Nasoro asipende sana kuropoka maneno. Vyombo yani analeta leta mashairi hapa, mipasho hapa katika vyombo kama hivi.
Anatumia nini ile unasema?
Vyombo vya serikali tayari vimekushazungumza. Waliofanya vurugu jana ni kina nani?
Wewe nani na
Wewe nani Nasoro unasema kwamba hawa Simba wafungiwe? Yaani vyombo vya serikali vimekushaeleza, wewe unasema Simba wafungiwe.
Si lazima
Yaani huyu inatakiwa kwanza atusaidie. Huyu Nasoro inatakiwa atusaidie, inawezekana akashirikiana na wale. Si umeelewa?
Shukrani mzee mzee.
Inatakiwa Nasoro afanye nini?
Awasaidi.
Kamanda wa polisi ametoa release jana. Sawa?
Anaonekana huyu anajua zaidi.
Kamanda wa polisi jana ametoa release kwamba baada ya kufungwa goli la pili, mashabiki wa Waarabu kuanzia benchi la ufundi na wachezaji wao wa akiba wakamvamia mwamuzi, wakaanza kumtandika, ndipo walipoanzisha vurugu. Wakaenda kwa mashabiki wao, wakaanza kupigana. Wakavunja viti. Wewe hapo unasema kwamba Hawa Simba wapewe adhabu kali.
Na hata wenyewe kwa wenyewe walipigana kwa sababu wengine walikuwa wanataka wapige wachezaji na wengine wakawa wanakataa.
Wenyewe kwa wenyewe walipigana. Sasa vitu vingine hujaviona, usikimbilie kuropoka. Sasa Nasoro anapenda kuropoka.
Shukrani sana Mzee Mtita.
Haya, asante bana.